Kwa hivyo muone kwamba Uislamu maadili yameporomoka. Uislamu tabia zake za Kiislamu zimeporomoka, sio maadili, lakini tabia za Kiislamu zimeporomoka. Kwa hivyo tukiambiwa hivyo tujue kwamba Uislamu wetu umeporomoka. Kwa hivyo tuna jukumu la kuunyanyua, kurudisha pale pale ulipokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi balaa iliyoko kwa watu mpaka watu wabadilike wao katika nafsi zao. Kuweni watu wema, kuweni watu wa tabia nzuri, Mwenyezi Mungu atateremsha baraka, mtaishi vizuri. Lakini mkiishi kiroho mbaya, kiroho mbaya tu, na kama itakuwa kila siku na kama jua na kama matatizo juu ya matatizo. Kwa hivyo tubadilikeni katika nafsi zetu ili Mwenyezi Mungu atubadilishie maisha yawe mazuri. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Jengine ndio hivyo, watoto tunafanyiwa udhalilishaji na sisi tunafanya udhalilishaji, tunawafanyia wenzetu wadogo. Hiyo ni tabia ya kaumu Luti na itatufikisha pabaya. Mama, kwa hisani zetu tujue watoto wetu wako wapi, wanacheza na nani. Tusipende kuwapeleka watoto wetu majumbani kwa watu kwenda kulala kwa nani? Dunia imebadilika, sio dunia ya zamani. Zamani mtoto akilelewa na kijiji kizima kinamlea mtoto mmoja. Leo ukimkataza mtoto wa mtu inakuwa ni kesi, na huko unakompeleka hukujui. Skuli imefungwa, au unawafungisha watoto wako unawapeleka Unguja, unawapeleka kwa nani? We unaaminije kwenda watoto wako mwezi mzima hujua anapokwenda? Unaenda unawaacha watoto, tunawaacha vyumbani peke yao. Shetani yupo na watoto wanatizama vitu vibaya. Tamthilia tunazozitizama katika nyumba zetu, wengine tuna ving'amuzi, wengine hatuna ving'amuzi, lakini tunaenda kutizama majumbani kwa watu. Unampeleka mtoto wako, unamwachia nje mpaka 4 ya usiku, 5 ya usiku, anaenda kutizama hizo movie, hizo tamthilia zilizokuwa hazina maana, zinazotafsiriwa kwa Kiswahili, maudhui yake ni mapenzi. We mtoto mdogo anakaa anatizama mapenzi ya watu, yale ndio yanayomjaa katika kichwa chake na fikra zake. Mtoto huyo hawezi kufikiri kuhusu Qur'an, hawezi ku